Nimeambiwa niseme na niseme kwa muhtasari. Kwa bahati inafika miaka 3 huu wa nne naalikwa, sijabahatika kufika. Ustadhi Nasibu, vijana wanasema ni mwanangu sana, ni mwanangu kwa maana ya mwanangu, ndiyo timu ya kina Harbi. Vijana wangu nimewasomesha kwa kijuo changu hasa, si kwa kubahatisha, na ilitosha uwepo wangu kwa kuwa tunao viongozi wakubwa, kiongozi wa kimkoa na kiongozi wa taifa. Wao ndio walitosha waseme hata kwa kusalimia. Sisi wengine tubaki chini chini kwa Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Lakini kwa sababu nimeambiwa niseme,
Babde
nitagusa doti tatu.
mzingua.
Huyu kivinyia angesomewa mtoto.
Eh.
La kwanza,
Wanangu.
idha mata ibnu adama inqata amalu. Mfumo aliuweka Mwenyezi Mungu kaufundisha Bwana Mtume. Mwanadamu akifa, harakati zake mwenyewe zinakuwa zimekoma pale, haziendelei tena, ila min thalathin, isipokuwa kama itakuwa hayo yanatokana na moja ya matatu. Katika matatu hayo, kwa sababu ni muktasar, au waladin salihin, tatizo sio hapo, ni neno yad'u la, sio waladin salihin peke yake. Unatakiwa uanze kwenye yad'u la, alafu mtazame huyu ambaye nani yad'u la, ndio unarudi kwenye waladin salih. Kuwaombea wazazi si jambo la mpito kwa hadithi hii, ni jambo endelevu, kwa sababu Mtume kasema yad'u la, hakusema au waladin salihin ta'ala, bali ni yad'u la, ni jambo endelevu. Huyu mtoto mwema huwa dhari alhasili tajaddud wal istimrar, ni present continuous tense. Huwa maisha yake ndiyo hayo, mbingu inamjua huyu, iwe anafanya kwa siri kwa dhahiri, lakini maisha yake mtoto huyu kwa mzazi wake, mlezi wake, huwa anamuombea. Asije mtu akasema mbona mwaka jana walifanya, mbona mwaka juzi walifanya, umekuwa ni mchezo. Ni kufuata suna ya Mtume Muhammad yad'u la, somo lenyewe liwe ni endelevu. Moja, imesomwa Qur'ani hata kama si msahafu mzima, nimechelewa kidogo. Tuendelee Ustadhi Nasibu na familia yako. Baraka yetu katika maisha ni kuwakumbuka waja wema. Unapotoka kwa Bwana Mtume Muhammad, soma vizuri dini. Mtu wa kwanza nambari 1 anatakiwa ayateke maisha yako ni Mtume Muhammad. Mtu wa pili ni mamako, watatu ni mamako, wanne ni mamako, watano ndio babako. Tuendelee kuwaombea dua za namna mbalimbali, kuwatolea sadaka za namna mbalimbali, na katika dua hizo ni Qur'ani, kwa sababu ndiyo ashrafu kutubi samawiya wa asdaqu kalami llahi azza wa jalla. Suali, Mtu mmoja aliuliza, na jana nilimtuma Babdeo kafanya kazi nzuri sana, na msaka na hii itoke tena, na msaka kama mtu aliyokaa jela miaka 30 anarudi kwa mkewe.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Mabwana, nataka niwaambie Qur'ani sio dua. Na mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama hiyo, tumesoma Qur'ani. Hao wanaosema mfumo huu mmepata wapi? Tunarudia, Qur'ani sio dua. Narudia mara ya tatu, sijakosea Sheikh Vumbi. Qur'ani sio dua, lakini Qur'ani ni tawassul. Dua ni ile Allahumma ighfir lahuha warhamhuha, inategemea nani. Ile ndiyo dua. Qur'ani ni tawassul. Mashekhe wanajua neno tawassul limegawanyika sehemu mbili, at-tawassulu al-maqbulu wat-tawassulu al-mardudu. Katika at-tawassulu al-maqbulu, at-tawassulu bil a'mali salihah. Fahal hunaka amalun salihun a'la min kitabillahi azza wa jalla? Fasalatu fihi wasawmu fihi wasadaqatu fihi wa kullu khairin min alkhairati fi alqur'ani, falqur'anu a'la alkhairati wal a'mali salihah. Qur'ani ni katika matendo mema, wote twakubaliana, kila mapote twakubaliana ya kwamba Qur'ani ni katika matendo mema na inakubalika mtu akiwa na lake atawasali kwa matendo mema. Tendo mema lipo la kuzidia kitabu cha Mungu, wa hadha dhikrun mubarakun. Ikiwa imethibiti katika Sahihul Bukhari, mtu alikuwa na jambo lake akamuomba Mungu salama. Walikuwa watatu, walisizungumzia hadithi, walikuwa watatu kwenye pango likafunika jiwe, yeye katawasali kwa sababu ya kurudi nyuma na kufunga zipu tu, mambo yakafyatuka. Sio Sheikh Walidi? Ewe Mwenyezi Mungu, yule nilimwacha alikuwa bado kidogo nimalizie, aliponambia usije ukaifumua pete bila ya haki yake, nikarudisha ndani. Mungu kaweka mambo sawa. Hivi kwa lile Mungu akubali akataye kwa kutawasali kwa Qur'ani, fa aina ilmuna? Twakubaliana tawasuli kwa mambo mema, lolote jambo jema ulilolifanya, na moja katika mema ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tunatawasal kwa maneno matukufu, msamehe mama yetu, msamehe baba yetu, msamehe babu yetu, mashehe zetu. Iwe Mungu anagoma. Sasa hicho tulichokwenda kukisoma huko ni kitu gani katika Fathul Majid tulichokisoma katika Aqidatu Sunna kuhusu atawassul bil a'mali saliha? Lakini kama itakuwa nikae chini, tatizo ni 39 Najmi, kama tatizo ni hilo, wa alaysa lil insani illa ma saa, kama tatizo ni hili, kuna majibu yanafika saba. Habari ya kusema kwamba hii ni mansuka kwa sababu kwamba hii inahusiana na shar'u man qablana, wasomaji wa tafsiri wanajua kwamba hii inatoka kule kuanzia 36 mpaka 39 Najmi. Am lam yunabba bima fi suhfi Musa wa Ibrahim alladhi alla tazir waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. 36 mpaka 39, muda hautoshi. Hii ni shar'u man qablana, linafrid kwamba sio mansuka. Huyu aliyefanyia dua wazazi wake ni katika ma saa wa alaysa lil insani illa ma saa. Watu wa mantiki wanasema innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu, hakuna kinachojifanya chenyewe, kila kitu hufanywa. Ndugu wangu Mfaume, mimi shabiki wako, nilikwambia siku hiyo na unajua hapa leo nakualika, nilishakwambia vile kuwa unacheza cheza katika ulingo, ufanye ugomvi, unacheza. Maana nilisema siku moja kuna ugomvi na kuna mchezo. Huyu anafanya mchezo, wengine wanagombana, na mkigombana haramu.
Kwa sababu la dharara wala dhirara. Lakini ukiwa unafanya mchezo kama vile tuna starehe, ile ndio inakuwa sport sasa. Unakunja sura shekhe, utafikiri unaua kunguni kakuuma shingoni. Lakini yale tunayoyaona kwako uliandaliwa ukawa vile, halikuwa limetokea tu hivi hivi ukawa vile. Yangu Ustadhi Adamu hatumii nguvu anapoghani, anapofanya, haikutokea bahati mbaya.